Uwepo wa mfumo huu faida zake sio kwa watumishi tu, utaturelieve sisi watumishi katika kushughulikia vibali, utaongeza spidi ya ushughulikiaji wa maombi ya vibali, lakini pia utaongeza spidi hata ya ukusanyaji pia, kwa sababu sasa control number itazalishwa pale mtu anapo request. Lakini utakwenda pia kuokoa mapato ya serikali, utakwenda kukusanya fedha za serikali kwa urahisi zaidi kuliko sasa ambapo mtu anaweza akakimbia na kitabu DVS, anatafuta kitabu, anaambiwa kitabu hakipatikani, kumbe kinaendelea kutumika na mtu mwingine, hela zinaenda zisikojulikana. Accountant naye anahangaika kuprint vitabu kila mwezi na vipakie kwenye magari viende vifike kwenye maeneo husika kwenye ZVC kanda zetu zote 8. Lakini mfumo huu sasa utaenda kurekebisha haya. Huko nyuma tulikuwa na mifumo mingi, kuta kuna mfumo wa maombi yaje halafu yahamishwe tena yaingizwe kwenye mfumo mwingine. Kwanza analysis ikafanyike kwenye Excel, halafu data hiyo irudishwe tena ikarudishwe tena kwenye mfumo mwingine. Mfumo wa kutoa mrejesho nao tofauti. Lakini kwenye hili kwa kweli niwapongeze kwa kuwa mmeweza kuunganisha watoa huduma pamoja na wale wadau ambao wanakuja kutafuta huduma kwenye wizara yetu. Hongereni sana. Tutakuwa hatuhitaji kumuulizia mtu karatasi ziko wapi za kibali, ila tutahitaji kujua ni kibali namba ngapi, ukiingia kwenye mfumo unakiona. Lakini huyu mdau wetu pia anayehitaji kusafirisha ng'ombe kutoka mnadani hatahitajika tena kuanza kutafuta makaratasi ya kujaza ili apewe kibali. Maana ni kwamba ana ng'ombe wake, wakati ananunua, wakati anaweka kwenye zizi, tayari anaweza akaomba kibali na kikashughulikiwa moja kwa moja online kwa kutumia simu yake. Na moja ya maeneo ambayo niwapongeze sana TIMEA, ICT Park pamoja na kitengo cha TEHAMA cha wizara ni eneo hili la kurahisisha matumizi ya simu, kwamba hatutakwenda kutumia smartphone, lakini pia tutakwenda kutumia simu za kitochi. Hii maana yake ni nini? Itakwenda kurahisisha hata kwa mwananchi kule chini kabisa ambaye ana mifugo yake miwili mitatu, angehitaji kibali, hana smartphone, hana tablet ambayo mnaita vishikwambi, lakini kupitia simu ile ya kitochi ambazo ndio simu rahisi zaidi tulizozoea, kwanza zinakaa na charge muda mrefu, hazina mambo mengi, hazina complications. Naye pia anaweza kupata huduma zetu za wizara katika mfumo huu wa kidijitali. Hii ni hatua nzuri kwa sababu teknolojia mara nyingi inawaacha baadhi ya watu, hasa wale ambao kipato chao ni cha chini, kwa sababu hawezi kuendana na mahitaji ya ile teknolojia katika vifaa vya matumizi ya teknolojia hiyo. Lakini kwenye hili tumeendelea ku maintain uwezo au uwezekano wa kutumia hata facilities zile ambazo bado hazija move kwa 100% kwenda kwenye mifumo hiyo ya kidijitali. Sisi tunakwenda kuziwezesha zitumie mfumo pia.
Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumeweza kuwa support kwenye kutengeneza mfumo wa elektroniki kwa ajili ya kutoa vibali na leseni kwa wafanyabiashara wao. Mfumo huu utasaidia sana kurahisisha wafanyabiashara kuweza kuapply vibali vyao online na kuweza kupata vibali vyao popote walipo bila kufika wizarani physically. Kwa hivyo pia itasaidia hata kuongeza mapato ya wizara kwa sababu kutakuwa na transparency kubwa kwenye mchakato mzima wa kupata vibali hivyo. Kwa hivyo kama Trademark tumejikita kwenye maeneo ya kutengeneza mifumo ya elektroniki kwa ajili ya kurahisisha ufanyabiashara kwenye taasisi za serikali.
Siku za nyuma kidogo, wafanyabiashara au mtu yeyote anayetaka kusafirisha mifugo au mazao ya mifugo. Naposema mazao ya mifugo ni kama maziwa, nyama, pembe, labda ngozi, alikuwa analazimika kuandika barua. Andike barua mpaka itufikie, ipite kwenye mlolongo mpaka imfikie, apate huduma hiyo, aende kufanya malipo. Ilikuwa inachukua muda, hata wakati mwingine ifika hata wiki 2. Lakini kupitia huu mfumo mtu ataweza kuingia mwenyewe pahali popote alipo, ataweza kuupload documents ambazo zinahitajika kama atakavyokuwa anaelekezwa na mfumo. Baadaye hizo documents zinatupitia kwa siku hiyo hiyo. Mtaalamu aliyoko wizarani ana uwezo wa kuingia kwenye mfumo akaona application zote na akazishughulikia ndani ya siku moja au mbili, mtu akaweza kupata kibali. Kwa hiyo nasema ni maendeleo makubwa kwa wafanyabiashara, lakini hata kwetu upande wa serikali kwamba itatuharakishia sasa katika utendaji kazi na kuokoa muda ambao ulikuwa unapotea katika mambo ya kurudia rudia kufuatilia vibali. Ni mfumo mzuri sana kwa kweli.